Matulubai bure tulivyokuona.
Vipi, kuna shida tena?
Mbona unajishtukia?
Sio kawaida, kwa sababu sijawahi kukutana na watu kama nyinyi mkaniambia hizi habari. Naona kama mnanitisha, huu ni ugeni kwangu.
Wala usiwe na shida baba Matulubai. Kwanza mke wako yupo?
Mke wangu hayupo. Mke wangu katoka.
Kaondoka wapi?
Kaenda kwenye mihangaiko yake. Unajua yule sio mtu wa kukaa nyumbani kama zindiko. Kaenda kwenye pilika pilika, ila jioni atakuwepo.
Basi sasa sisi tulikuwa dhumuni letu la kuja kwenu kwa tunaleta hela ya mchezo.
Mlikuwa mnaleta ila mchezo. Sasa hayupo. Mnaweza mkamleta hata baadaye au kesho, kwa sababu leo kurudi atarudi jioni. Sasa sijajua nafasi mtakapo nayo basi nitamletea.
Haina shida mzee, tumekukuta hata yeye, kwani tusikukabidhi hata wewe tukampelekea? Kwani wewe si mumewe au?
Kunipa mimi ni sawa, ila kwa nini msilete jioni?
Kwani wewe si mume wake? Kwani haiwezi kufika hiyo hela?
Kufika inafika. Kufika inafika kabisa, haina shida.
Basi sawa. Maana bora urahisishe mambo tu, ama ungefika huko ingekuwa mambo mengi. Hapa hii hapo ukimpelekea kumwambia Faiza anaelewa.
Faiza.
Katoa Faiza anaelewa.
Ngoja nikupe.
Haya, haina shida, na kama unayo nipe.
Mwambie 5,000 katoa feti.
Aha.
Nyingine atamalizia tena, tano nyingine nitaleta.
Basi sawa. Basi sawa, hii itakuwa imeshafika hapa sehemu salama.
Ifike yote na babangu.
Sasa kama mimi mwenyewe nafika nyumbani, ni kwa nini hela ishindwe kufika? Yaani ukiona mimi nafika nyumbani basi na hela imefika.
Sio nafika njiani naanza kuilumbua hiyo hela ifike.
Ah, jamani, ina maana hatuaminiani? Basi shika utapeleka mwenyewe.
Hamna, nakuamini.
Sababu naona kama mnataka kunizalisha Vincent hivi jamani, mimi na jamani. Haya.
Ifike babangu hiyo hela.
Sema kitu kimoja. Mnajua hizi hela mnavyoleta kwa wakati na nyinyi mnapokea hela kwa wakati. Lakini mkiwa mnakaa kama mnajichelewesha ndio mnavyochelewa kupata pesa. Hii pesa kukaa nayo mtu ni dhamana ni kubwa. Hivi kesho na kesho kutwa akianguka yule mtamdai nani? Toeni hela kwa wakati, mpate hela kwa wakati.
Ndio ifike hiyo.
Mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, mama maturubai, gai gai acha, sisi hatufurahi, gai gai acha, sasa tutakutwa ni shai, gai gai acha.
Kilondo vipi ndugu yangu?
Safi ndugu yangu, kwema.
Kama kawaida vipi lakini?
Bwana mshukuru Mungu.
Bwana nashukuru kuja kunitembelea siku ya leo bwana. Maana nimefurahishwa sana na ujio wako ukiwa kwenye hali kama hiyo hapo. Upo timamu. Yale mambo ya kubembea bembea nadhani hapo leo umeachana naye kabisa yani.
Sasa ila nikwambie kitu kimoja bwana Diego.
Ndiyo ndugu yangu.
Mimi mwenyewe sio kwamba napenda kuwa katika hali ile. Isipokuwa tu muda mwingine najikuta nimeingia katika dimbwi la ulevi. Na mara nyingi nimejaribu kutaka kujaribu kuacha, lakini inashindikana ndugu yangu. Na naendelea kufanya mchakato huu wa kuacha hii pombe, kwa sababu mimi mwenyewe sipendezi kuwa katika hali ile.
Hilo jambo ni zuri kuacha pombe kwa sababu mimi binafsi sifurahishwi. Kama kuna siku ulipita hapa ulikuwa upo tila lila. Binafsi mimi sikufurahishwa na hilo swala. Na ndio maana sikukupa hata nafasi ya kuongea naye. Siwezi nikaongea ukiwa kwenye hali kama ile pale, tutaelewana vipi?
Ni kweli, lakini leo sijakuja na hayo.
Matubai, wala Matubai. Toka nje. Matubai. Wala Matubai.
Kwani kuna nini hapo?
Wa mama Matubai kwa.
Mama Turubai, mbona katoka toka asubuhi hapa?
Kaondoka toka asubuhi vipi hajarudi hapa?
Hajarudi. Kwani kuna shida gani?
Ah, blaza hujui tu. Oh, bi mkubwa jaa ujue.
Wao tumetoa dongo letu pale maskani afu anakuja na kizembe tu anapita nalo. Ize tu.
Dongo? Ilikuwa kwa vipi?
Muona mwanangu? Sisi tupo zetu skani pale, unajua? Blaza katoa kitu, si unajua?
Ndio.
Sasa tukalieka dogo pale tuanze nini kung'ata. Bi mkubwa anakuja pale. Unajua kama zake hizo za life yake ya kuact kila muda tu anajichekesha chekesha. Bi mkubwa karibu, sisi tukajua ile atasema kiutuzuma akasema Cuba. Hii? Bi mkubwa kakaa anang'ata. Blaza simu yake ndani ipo chaji inaita mwanangu, umeona? Sasa blaza kaenda kwenye simu kule. Mimi mwenyewe sasa unajua anavyopenda ugoni. Kapita Ashura kishundu. Mimi nikapagawa bwana.
Hapo.
Tunarudi pale mwanangu wa sahani hatuioni. Katofyola.
Yaani nyinyi mkaribia Maturubai. Hivi mnamjua vizuri yule? Yaani tabia zake zenyewe za ovyo.
Oa.
Nyinyi mnamkaribishaje afu nyinyi mnaondoka wote? Mnategemea nini?
Kaka nani naniuma.
Oa, haijalishi hatumjui au tunamjua. Hizi lada alizoingia sio hizi lada za machiziboti, akili mbili akili fyatu. Sikia sana kupangilia. Akija mpangilie. Hii mechi anataka tucheze hii. Machiziboti tunacheza. Afu atacheka mwenyewe. Hatucheki na kima sie.
Jambo ambalo limenifanya nije hapa kwako, kuna michakato kidogo ya kazi naifuatilia, na Mwenyezi Mungu amejaribu kufungua njia. Nimepeleka barua kule ya maombi ya kazi, imepokelewa, lakini changamoto niliyokuwa nayo ni wanataka mdhamini, na mimi nimefikiria kwamba mtu ambaye anaweza kunidhamini ni wewe. Nikasema ngoja nikazungumze na ndugu yangu ili mradi ili jambo tuliweke sawa.
Binafsi hapo ndo naona unahitaji kweli kuacha pombe, sababu nilikuwa nikikuona vile ndugu yangu unalembua unabembea, binafsi mimi moyo wangu ulikuwa unaniuma, tena nikawa nahitaji kuachana na hayo maswala, kwa sababu mimi mwenyewe napenda uwe katika hali ya kawaida, uwe kijana mzuri. Ukiwa mtu wa mitungi mitungi itakusaidia nini ndugu yangu yani? Na kuhusu swala zima la hiyo kuwa mdhamini, ondoa shaka, mimi naamini nipo pamoja na wewe kila idara, nitakusimamia katika kila hali. Lengo tu ukiwa umeonesha nia kwamba unahitaji kuacha pombe kwa dhati, na kwa kuwa umeonesha nia hiyo, tupo pamoja ndugu yangu kwenye swala hilo, ondoa shaka, mimi nitakusupport, nitakusimamia mwanzo mwisho.
Basi sawa, mimi niseme shukrani sana Bwana Diego. Asante sana ndugu yangu.
Poa, hamna noma bwana.
Tunakinda, tunaponda, tunakanyaga afu fresh.
Oa, true story babu. O mwanangu unajua hivi bibi mkubwa? Mimi mpaka leo inanitutuma hapa. Leo inaniuma mwanangu. Toka asubuhi mwanangu hatujang'ata, unajua? Si unajua mwenye show zetu. Oa, tumejichanga changa wana tumetoa kitu mwanangu mimi na blaza. Sasa anakuja mwanangu anakula mwanangu. Kakinda chote. Au ana majini?
Ah, pole sana kijana. Yaani wewe umeingia mtumbo wa kibongo afu dereva chongo. Yaani wewe
Oa, sema nini? Yaani bibi mkubwa akachokoza namba.
au sio?
Sasa namba zochokoza hizi namba XXXXXX. Kuba beki. Huyu zombi hajui. Oa eh. Mwambie kichwa uduvi kapaniki mwanangu. Hii inaniuma. Oa, kichwa uduvi nimepaniki kweli kubabeki.
Ah, baridi kitondoke.
Oa baadaye mwanangu.
Au mama mwenyewe mbona na matatizo huyo? Hizi tabia ataacha lini? Yaani kila siku ya Mungu matukio. Angalia ugali, maisha gani anaoishi haya? Yaani utafanya mbinu huyu mpaka akamatwe Maturubai.
Babu. Nimekusikia. Kwanza dada kuongea sikusikii moja kwa moja.
Utakuja umie, unaona sasa unapata tabu kwenye kujitoa. Uliingia ingia vipi kwa kushinda kujitoa?
Baba yangu nifuata maisha yangu, si ndio? Yaani nimekusikiliza muda, sasa nimekaa hapa kimya ukajua hamna mtu. Huo mwili wako kwa kuwa mkubwa, tambi lako. Unaenda chooni kule unakopa ile moja unajaza kwa mavi yako. Usafishe vizuri, mimi naenda nasafisha sasa kuongea, si ndio? Sasa nisikilize. Wewe si mzee wa kiume, humu ndani unahama unakaa ukae ndani unahama. Kama mimi Mungu subiri.
Yaani mbona unanitisha?
Wewe uani kwako? Bwana yeye nipishe mimi.
Alafu wewe Maturubai nitakuzingua wewe.
Bwana.
Angalia hivi. Alafu mambo na ovyo hivi.
Utasikia kapokea huyu mara ona eti zamu ya huyu, ukimfuata huyu utasikia zamu ya huyu da huyu kaka jamaa
Utanieleza.
Baba Tubai, subiri kwanza.
namune.
Una shida gani?
Na sasa hivi.
Salama, habari yako?
Salama, na shida na mkeo.
Mke wangu hayupo, kasafiri.
Kasafiri vipi tena mdai yangu ya mchezo?
Kasafiri.
Kwa hiyo ache kufuata mambo yake kwa ajili ya kwako ya mchezo.
Ndio nataka hela yangu ya mchezo.
Nimekwambia kasafiri, akirudi atakuja kukupa taarifa.
Sasa vipi mtu adaiwa?
Sasa kama anadaiwa afanyeje?
Afu ni watata sana ya mkeo wewe.
Wewe kama una haraka na hiyo njoo uchukue nyumbani.
Leo unakata sana watata sana yeye.
Utajua mwenyewe.
Maturubai kacheza ngoma ya waganga. Mama Maturubai kajifanya mganga. Maturubai kasema piga manyanga. Kwa mama Maturubai kajifanya mganga. Maturubai kacheza ngoma ya waganga. Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, ugaigai acha sisi hatufurahi.
Wewe vipi, mbona kupiga simu yako upatikani?
Shoga yangu acha tu. Natoka zangu nyumbani nafika hapo njiani. Simu yangu nimepola na wewe.
Umeibiwa?
Ndio imeibiwa.
Na hapo ulipoibiwa kulikuwa kuna watu.
Na mtoto mmoja.
Kwanza pole. Aya, jambo letu tunalifanyaje?
Shoga yangu. Hapo njiani mkutana na Maturubai. Nikamuuliza vipi mkeo yuko wapi? Ambaye mke wangu kasafiri. Ambaye kasafiri eh.
Ngoja ndio huyo Maturubai hujamjua? Muongo. Tena muongo yeye na mkewe.
Hivi Mjape, yule mama mwenye nyumba yenu ana shida gani? Toka nimpe hela mke wangu kuleta hela mchezo pale kwenu, mpaka leo hii ni mtu wa kutudanganya tu, hatujapata hata 100. Hivi ananitakia nini yule mama?
Ngila, mbona umefanya vitu kwa kukurupuka? Hivi yule mama Tubai umjui? Yeye na mumewe hapa mtaani matapeli kinoma ndugu yangu. Hata huo mchezo unaochezesha hakuna mchezo wala nini. Nyinyi kiufupi mmeliwa.
Matapeli, lakini sio kwa mimi. Yule nitamfungia kazi. Siku yake ipo.
Sasa sikiliza nikwambie kitu ndugu yangu. Mimi cha kukusaidia hapo. Siku ukiwa tayari kwenda kule, nifuate. Nifuate nikupe njia. Kwa sababu ukienda mwenyewe tu hutomkuta. Yule ni mjanja sana na ana kaida kujificha ficha.
Sio mimi nielewa vizuri, ni wahongo kufuru. Hajasafiri wala nini, sangine ipo kwako amekaa tu ana relax, hawataki tuende. Sasa cha kukushauri au cha kufanya, tuondoke huko Maturubai tukachukue hela yetu. Kwanza wajue hela zetu tunazipata vipi mpaka tunazipeleka kwao.
Tena nilipovurugwa na ile simu yangu iliyoibiwa hapo njiani. Nimevurugwa yani na hasira nao. Twende huko tukachukue hiyo hela.
Yaani unataka tuchanganye kichwa, yaani unataka tupande kichwani, maana hajui hela zetu sisi tulivyozipata mpaka tunapeleka kwao. Kwa hiyo shoga yangu tuondoke.
Yaani na hasira nao na ile simu yangu iliyoibiwa hapo.
Kwa hiyo ukiwa tayari, wewe niambie tu ndugu yangu, mimi nitakwambia bwana fanya hivi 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 na hivi. Kisha utapata hela yako. Nikupe njia.
Utakuwa umenisaidia sana. Kwa sababu wale mtaani wanazungumzia wao tu. Kila ninakokwenda nasikia mama Maturubai, mama Maturubai. Wala hatujui.
Basi sawa, zingatia nilichokwambia kwa sababu ukienda tofauti hela yako hutoipata.
Nitashukuru sana Mjape. Nitashukuru sana. Sababu naishi maisha magumu kwa sababu nacheza mchezo kwao. Kila siku mimi na mke wangu tunakula mboga za majani tu kwa sababu tunacheza mchezo. Hamna shida kaka, utakuwa umenisaidia.
Basi poa mwanangu, mimi sipendi niingie hivyo.
Ah, haina noma ndugu yangu.
Hii hapo.
Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, ugaigai acha sisi hatufurahi, ugaigai acha sasa tutakutwa ni shai, ugaigai acha
Wewe Maturubai, hebu subiri hapa. Unajua sisi tumewachoka wewe na mke wako. Kwa hata nikupe salamu ukampe na mkeo kwamba sisi tumewachoka. Tena nataka nianze na wewe.
Ngoja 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 ngoja. Unanichoka, unanilisha wewe au? Wewe ndio unaendesha maisha yangu au?
Sio nakulisha mimi.
Mambo yangu unaendesha wewe?
Nyinyi mna mambo ya ovyo, nyinyi mnatuharibia kinoma mtaani hapa. Yaani
ushindwe. Si macho tufumbe, uwe ndio wajumbe, uwe mama ushindwe na ulege mara ona eti apokea huyu, ukimfata huyu utasikia apokea huyu.
Mke wangu. Yaani ungejua balala huko mtaani hata ili unataka kulifanya hapo usingelifanya.
Kimetokea nini?
Yaani huko kijiji kizima kinakuja hapa kwa ajili yako.
Babu akija kijiji kitongoji mimi ndo naogopa.
Ah. Wewe unaongea tu kwa sababu hujui kupoje huko.
Wewe mimi ndo mama Maturubai bwana.
Waje wasije tutajua wao kimpango wao. Yaani mimi nikae ndani joto lote ile naanza kupunga hewa.
Haya.
Nalala kabisa.
Kinachokukuta mimi usinishirikishe hapo.
Maturubai kacheza ngoma ya waganga. Mama Maturubai kajifanya mganga. Maturubai kasema piga manyanga. Mama Maturubai kajifanya mganga. Maturubai kacheza ngoma ya waganga. Mama Maturubai,
Ah, mke wangu mbishi, yaani umeng'ang'ania mpaka umelala tena hapa hapa. Hivi wewe ubishi utaacha lini?
Bwana, kwa mambo yako, kwani vipi?
Ah. Haya. Umalizane na mwenyewe, mimi sipo hapa.
Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama
Huyu hapa.
Mimi si nilikwambia twende huko kwake tutamkuta.
Kumbe na umeo lao moja eh?
Wewe wajui kama hao moja. Yaani hawa mtu na mume hawa ni wahongo. Wahongo kabisa. Yaani usikae wakwambie kitu ukakaa ukawasikiliza, ni waongo. Nilikwambia uko twende nyumbani kwake tutamkuta. Hebu kwanza. Wewe Mama Turubai.
Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, Mama Maturubai, gai gai acha, sisi hatufurahi, gai gai acha, sasa tutakutwa ni shai, gai gai acha, Mama Maturubai, gai gai acha. Kila siku wewe tu tumekuchoka midomoni kwa watu, wewe mta mzima ni wewe tu unasifika kugombana na watu, eti unajifanya kijumbe we, tapeli kumbe we, mama ushindwe. Ah, si macho tufumbe, uwe ndio wajumbe, uwe mama ushindwe na ulege mara ona eti kapokea huyu ukimfuata.